Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia upenda usipende driving nitaenda na mimi ndio nitakuendesha. Sitaki mtu mwingine. Kama si yuko tafuta mwanaume akuendeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kama niko ni mimi. Na yeye akaniambia na wewe sitaki mtu mwingine akuendeshe, ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niambie huyu mtu akikwambia hiyo maneno, si unasikia vizuri mpaka ndani ya roho? Naomba Mungu awape ndoa kama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anataka kuchezewa na ndoa yake. Hata mimi saa hii sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niambie mtu mzuri kama huyu anapiga injili, anapiga kona mpaka unasikia vizuri, anageuka, mapepo yanatoka, alafu mtu aingilie. Mpaka najua sometimes namwangalia na mpaka narukwa na akili, unajua anakaanga hivi mpaka hivi mpaka anashindwa huyu ni yule tunakaanga naye kwa nyumba. Kwa sababu akikemea pepo haisimami. Ananichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awape ndoa ya heshima, mbarikiwe. Amen. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo nalinua jina lako na kulitukuza. Nimenena na watoto wako Yesu, mahali nimeenda kinyume na mapenzi yako kama mwanadamu, naomba msamaha unisamehe. Yesu, pokea sifa na utukufu. Nimenena na watoto wako. Mfalme wa amani, yeyote amekanyaga mahali hapa, hilo neno nimenena, mfalme limtie moyo. Yesu, kuna mwingine alikuwa amevunjika moyo, mtie nguvu Yesu, kwa maana wewe ni Mungu mwenye uwezo. Mtumishi wako atakapoenda kusimama mahali hapa, Yesu mfalme wa amani, nena naye Yesu, bali asinene maneno yake. Mfalme wa amani, muongoze. Pokea sifa na utukufu, kwa maana ni wewe tu unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima utukufu na sifa ni zako Bwana. Mwambie Yesu heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana. Heshima na utukufu na sifa Baba tumefika, heshima na utukufu na sifa. Baba kwa huduma, na utukufu na sifa ni zako. Oh, heshima utukufu na sifa. Oh, heshima oh, na utukufu na sifa kule tunakwenda, heshima mwambie na utukufu na sifa kwa maisha yote. Inua mikono, mwambie heshima na utukufu ni zako na sifa. Watu wakipona, Wewe. Maana wanadamu wametuvunja mioyo kwa maneno yao, wengine wakatuita majina, wengine wakatuita devil worshiper, wengine wakasema mnashinda kanisani mkifanya nini? Kama tungefuata mambo yao tungeanguka, lakini Bwana tulijua tulikuja kwa ajili yako. Hatukukuja kwa sababu ya mchungaji, tumekuja kwa ajili yako Yesu. Hata neno tunasoma kwa ajili yako, ibada tunafanya kwa ajili yako, tunaimba kwa ajili yako, tumejitoa mili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Yesu, kama ningefuata mwanadamu ningeisha, lakini Bwana nimekuja kwa ajili yako. Neno likatufufue, neno likatutakase, neno likatuoshe, neno likatusafishe, tukapone Jehova, tukafufuke Jehova, tukabarikiwe Jehova, maisha yetu yabadilike kupitia kwa neno lako Yesu. Kila vifungo vikatike, kila manyororo ivunjike kupitia kwa neno lako, tupokee ukombozi kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana apewe sifa. Tunaweza kukaa. Nasikia ikai